Hamjambo, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi leo tena nataka niwashauri kwa ujumbe huu wenye nawapatia video hii ya kutumia mbegu hizi ambazo tunaita kwa kizungu crab eye. Crab eyes ni hizi mbegu za nyekundu nzuri sana maridadi, nyekundu na zina weusi ndani. Sijui zinaitwaje kwa Kiswahili, lakini mnazijua ziko very common. Ni mbegu tu ambazo zinapatikana katika area za reserve, hata mjini ni herbs ambazo zinaweza patikana, lakini zinazalisha zile mbegu nzuri sana za umaridadi, nzuri sana za kutazama, zinaonekana vizuri na ziko na rangi kubwa. Katika mbegu hiyo rangi kubwa ni nyekundu, alafu ile ndogo ni nyeusi na iko na kakitu kama kajicho. Sasa zinaitwa mbegu za macho ya paka, mbegu za macho ya paka. Mnazijua. Nikifaulu wakati mwingine nitakuja kuwaonyesha kwa wale ambao labda hamtaweza kushika ni mbegu gani nazungumzia. Niko nazo kwa ofisi, lakini sijateremka kwenda kwa ofisi yangu kuu ya huduma hii. Nimeona nitolee video zangu hapa asubuhi ya leo. Sasa kwa hizo mbegu unaweza ukafaidika jinsi vile ya utaweza kufaidika kwa video hii kuzitumia kwa kupata protection, yani ulinzi wa kiroho. Alafu la pili, vile unaweza kubenefit, kufaidika na kupata kibali kutokana na kutumia hizo mbegu. Pia tatu ni bahati nzuri. Najua kuna watu wamezaliwa na bahati mbaya, na bahati nzuri kikuangukia pia utukufu kwa Yesu. Basi utafanyaje? Hii itaenda hivi. Kama miaka yako ni 40, utahesabu hizo mbegu 40. Kama ni 50, utahesabu mbegu 50. Kama ni 100, utahesabu mbegu sawasawa na hesabu ya miaka yako. Sasa zile mbegu ukishahesabu, tafuta mafuta sorry, tafuta mafuta ya chaguo lako. Kama pengine ni moja yapo ya mafuta haya yenye huwa nauza, unaweza ukanunua mafuta ya kubariki, mafuta ya kibali, mafuta ya ulinzi, mafuta ya kuharibu nguvu za adui, hizo vitu zote, solution oil, destroyer oil, manipula oil, mafuta yoyote. Kama utaweza hizo, pia unaweza nunua mafuta kwa duka ya olive oil ambayo yako pale, ama mafuta ya nazi yasiyochanganywa. Hayo yote ni mafuta unaweza kutumia. Sasa ukishachukua mafuta yale, tafuta hizo mbegu zako kulingana na hesabu ya miaka, weka ndani ya hiyo mafuta, alafu uombee Mungu. Baada ya masaa 48, itakuwa hiyo ni siku mbili, basi unaweza kuanza kuitumia. Unachukua unapaka kwa mikono ama popote unataka, yaani vile unajipaka tu mafuta unaitumia. Sasa ukitumia hivyo, utabidi unatumia kila siku, unatumia mbegu moja. Kama una miaka 30, ina maana yale mafuta ni lazima uyatumie kwa siku 30, kwa sababu kila siku inaakilisha mbegu moja. Una miaka 40 ni hivyo hivyo. Sasa mbegu unatoa mbegu moja, wakati unatoa mafuta una drain mbegu moja mpaka itoke, upake nayo mikononi mpaka ianguke. Alafu sasa paka mwili mahali unataka mafuta. Fanya hivyo kwa hesabu ya miaka yako. Hautamaliza kama bahati nzuri haijakuja, hautamaliza kama hujapata ushuhuda wa ulinzi uliotokana na hiyo, hautamaliza kama hujaona mabadiliko katika area za kibali kwa yale ambao unatafuta kibali kwayo. Yuko Mungu wa mbinguni, kwa kutenda hivi atakuwezesha uone mabadiliko na atakukutanisha na mambo mema. Wacha Mungu wa mbinguni akubariki. Ukifanya hivi utasaidika kwa video hii ukitumia hizo mbegu zinazoitwa cat eyes ama crab eyes kwa kizungu. Yuko Mungu atakutetea, kubariki na kupatia siku ya baraka na iliyo njema. Tukutane kwa video ijayo. Bwana awabariki.